Mwenyekiti wa sasa katika klabu cha Gor Mahia Ambrose Rachier amethibitisha kuwa upigaji kura wakati wa uchaguzi wa klabu hicho tarehe 8 mwezi ujao utafanywa kwa njia ya kielectroniki. Rachier amesema kuwa hiyo ndio njia ya kipekee kunradhi itakayooana na mbinu za serikali za kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona.
Jumatatu, usajili wa wapiga kura watakaoshiriki kwenye uchaguzi wa kilabu cha Gor Mahia ulifungwa na bodi itakayosimamia uchaguzi huo wa tarehe 8 mwezi Agosti. Bodi hiyo inasimamiwa na Henry Ogoye huku Kennedy Mbara akiwa katibu. Karilas Onyango ni mwanachama wa bodi hiyo pia. Wanachama kilabuni kwa mara ya kwanza watapiga kura kwa njia ya simu ili kuambatana na mbinu za serikali za kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. Rachier atakuwa akiwania wadhifa wa uwenyekiti kwa kipindi cha 4 huku katibu mkuu wa sasa kilabuni Judy Nyangi Anyango akiwania wadhifa wa mweka hazina. Atakinzana na miongoni mwa wengine Crispin Okoth na Dolphina Onduto. Katiba ya awali ya Gor Mahia iliruhusu kuwapo kwa nyadhifa 11, lakini katiba ya sasa inaruhusu nyadhifa 5 pekee, ikiwamo wadhifa wa uwenyekiti, naibu mwenyekiti, katibu mkuu, mweka hazina na katibu mtendaji. Fredrick Muoki, Darubini Michezo.